Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaanza kueleza pale katika darasa letu kumbukumbu za mwaka mpya wa Kiislamu na falsafa ya hijra. Tulieleza ya kwamba neno hijra asili yake ni neno la lugha ya Kiarabu na maana yake iliyokuwa kuu na tafsiri yake iliyokuwa kuu ni kuhama. Na tukaeleza tofauti ya neno hili hijra kama walivyolieleza katika kamusi yao World Book Dictionary, kwamba neno hijra maana yake ni kukimbia kwa Muhammadi na wafuasi wake kutoka Makka na kukimbilia Madina mwaka wa 622 AD. Jana tukaonyesha ya kwamba neno hijra maana yake siyo kukimbia, maana yake ni kuhama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake hawakukimbia kutoka Makka wakakimbilia Madina, walihama kutoka Makka wakahamia Madina. Tukaeleza kuna tofauti kubwa sana baina ya neno kuhamia au muhamiaji na neno kukimbia na neno mkimbizi. Tulieleza kadiri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha kwamba mkimbizi anakokimbilia haja kuchagua, yeye anakimbia tu. Mkimbizi anakokimbilia hana matayarisho nako, lakini muhamiaji anakohamia anakujua, muhamiaji anakohamia amekuchagua, muhamiaji anakohamia anakuwa yeye amekwisha anza matayarisho, pengine baadhi ya mizigo yake na familia yake inakuwa tayari amekwisha ipeleka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka ndani ya nyumba yake na Sayyidina Abu Bakari ni Siddiqi radhiallahu anhu, hawakwenda moja kwa moja Madina, walikwenda kwanza kwenye pango, wakaingia katika pango, katika ghari Thaur, wakakaa pale kwa muda wa siku tatu. Lilikuwa sio jambo la busara kwamba wao alipotoka ndani ya nyumba yake kwamba moja kwa moja aondoke waende Madina. Lilikuwa ni jambo la hatari kufanya hivyo, kwa sababu wao walikuwa wanatafutwa. Kwa hiyo walitayarisha kituo hiki, kilitayarishwa kwamba atakapotoka ndani ya nyumba yake kwanza waingie ndani ya lile pango, wakae pale wakiangalia hali ya hewa itakuwaje au ikoje. Watukufu wa Islamu, walipoingia ndani ya pango, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta mdudu buibui, akatanda utando wake katika kinywa cha lile pango. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta njiwa manga, akataga mayai yake juu ya ule utando wa buibui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mdudu buibui pamoja na njiwa manga kumnusuru mtume wake na kumnusuru sahiba wa mtume wake Sayyidina Abu Bakari ni Siddiqi radhiallahu anhu.
Anamtumia mdudu buibui na anamtumia ndege njiwa manga. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi mengi na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa ni yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Katika Surat Al-Mudaththir sura ya 74 aya 30 31. Na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayakuwa haya isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi mbinguni na ardhini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutumia kitu chochote kumnusuru mja wake au kumwangamiza anayetaka kumwangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatumia kitu ambacho wewe ukakiona ni dhaifu, lakini kitu hicho kikatumika katika kumuokoa mja wake anapotaka kumuokoa. Anaweza pia akatumia kitu kilichokuwa wewe ukakiona ni cha hatari, kikatumika kitu hicho katika kumuokoa mja wake anayetaka kumuokoa. Na anaweza kutumia kitu chochote kile kumuangamiza anayetaka kumuangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutumia moto ambao ni kitu cha hatari kumuokolea mja wake Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam. Wao walikuwa wanaona kwamba wanamuangamiza, lakini Mwenyezi Mungu akautumia ule ule moto, kitu ambacho ni cha maangamizo, kikatumika katika kumuokolea mja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mama yake Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ukiona kama jambo hili litakuja kujulikana, mchukue umtie kwenye sanduku, umtose mtoni katika mto Naili. Yule mtoto kubakia mikononi mwa mama yake na kuchukuliwa na kutiwa kwenye sanduku, sanduku likatoswe mtoni. Kwa akili ya kibinadamu, sehemu iliyokuwa ya salama ni yule mtoto kubakia mikononi mwa mama yake, lakini anaambiwa amtie kwenye sanduku, sanduku alitose mtoni. Je, lile sanduku likisukwasukwa na mawimbi likafunikwa, mtoto si ataangamia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitumia kile kitu unachokiona wewe cha hatari kumuokolea mja wake. Anamtumia mdudu buibui kumuokolea mtume wake na sahiba wa mtume wake. Buibui ni miongoni mwa wadudu ambao kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim imewataja, na kuna baadhi ya sura ndani ya Qur'ani zimepewa majina ya wadudu waliotajwa ndani ya sura hizo. Qur'ani imemtaja mdudu nyuki. Sura ya 16 imeitwa kwa jina la nyuki, Surati Nahli.
Qur'ani imemtaja mdudu buibui. Sura ya 29 imetajwa kwa jina la mdudu buibui al-Ankabuti. Sura ya 27 imetajwa kwa jina la mdudu sisimizi, imeitwa kwa jina la mdudu huyo Surati Namli. Qur'ani imemtaja mdudu mbu. Qur'ani imemtaja mdudu inzi. Hii ni katika somo la biology linaloshughulikia viumbe hai, na wadudu hawa ambao Qur'ani imewataja ni katika lile fungu la wadudu wanaoitwa insect, wanaogawanyika mara tatu: kichwa, kifua na tumbo. Qur'ani imewataja. Sasa Qur'ani inatuambia ya kwamba, sira inatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtumia mdudu buibui utando wake ule kumuokolea Mtume sallallahu alayhi wasallama na sahiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Sasa msikilize anavyosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kumzungumza mdudu huyu buibui. Anasema katika Suratul Al-Ankabuti aya 41, anasema mathalul ladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna. Sadaqallahu alazim. Mfano wa wale waliojifanyia miungu kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wao ni kama mfano wa buibui jike. Angalia hapa Qur'an, buibui inayozungumza hapa Qur'ani ni buibui jike. Kamathalil ankabuti takhadhat, imekuja kwa dhamiri ya kike, baita. Mfano wao ni kama mfano wa buibui jike aliyejijengea nyumba yake. Wataalamu wa mambo ya wadudu ndio wamekuja kujua sasa kwamba ukiona mahali utando wa buibui umetandwa, basi jambo lile aliyefanya vile ni buibui jike, sio dume. Angalia ukweli wa Qur'an. Buibui dume ule uzi hana, ule uzi anao buibui jike. Ndio wamekuja kujua sasa. Qur'ani inasema karne ya 7 kwamba ukiona nyumba imejengwa ya buibui, basi nyumba hiyo uelewe ya kwamba aliyejenga hapo ni buibui jike, siyo dume. Kamathalil ankabuti takhadhat baita. Ndio wanakuja kujua sasa. Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna, hakika nyumba iliyokuwa dhaifu kuliko nyumba za viumbe wote ni nyumba ya buibui, lau kama wao wangekuwa wanajua. Ukisoma tafsiri zile za zamani Wanakwambia udhaifu wa nyumba ya buibui ni kwamba haimkingi na mvua wala jua wala baridi kali wala nini wala nini. Wameeleza hivyo, wanasema huu ndio udhaifu wa nyumba ya buibui, ni kwamba yule buibui ile nyumba yake haimsaidii kitu kwa jua kali wala upepo mkali wala mvua kali wala mvua dogo, haimsaidii. Huu ndio udhaifu wa nyumba ya buibui. Kwa wakati wao walifikia hapo, lakini sasa hivi wataalamu wa mambo ya wadudu wamekuja kujua ya kwamba kumbe Qur'ani ilikuwa imekusudia mambo makubwa na ilikuwa imekwenda mbali mno, imepita pale kwenye jua kali, upepo mkali, mvua kali, Qur'ani imepita pale. Wamekuja kugundua ndani ya nyumba ya buibui kwamba yule buibui dume akimpanda buibui jike, akimaliza tu yule jike anamkamata dume, anamvunjavunja, anamnyonga, anamua, anamtupa nje ya ile nyumba. Alafu yule jike anataga, akishataga akiangua watoto wake wakishakuwa na nguvu, na wao pia wanamkamata mama yao, wanamnyonga, wanamvunjavunja, wanamuua, wanamtupa nje. Maisha yanaendelea. Jambo hili halifanyiki katika nyumba ya kiumbe mwingine yoyote yule katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa nyumba ya buibui tu. Ndio wanakuja kujua sasa, kumbe Qur'ani, wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamuna, hakika nyumba iliyokuwa dhaifu kuliko nyumba za viumbe wote ni nyumba ya buibui, lau kama wao wangelikuwa wanajua. Wamekuja kujua sasa wanasayansi, wataalamu wa mambo ya wadudu, kwamba Qur'ani ilikuwa imekusudia mambo yaliyokuwa makubwa yanayofanyika ndani ya nyumba ile. Qur'ani haikukusudia ile nyumba, ni yale mambo yanayofanyika ndani ya ile nyumba ndiyo udhaifu ya yale matendo. Lakini ile nyumba yenyewe ya buibui, wataalamu wa mambo ya wadudu wamekuja kugundua ya kwamba ni imara ile nyumba. Wanasema ule uzi wa buibui ungalifikia unene wa kidole, ingekuwa unakaribia uimara wa chuma, na ingeliwezekana kutengeneza wavu, alafu ikachukuliwa ndege kama vile Jumbo 747, ndege kubwa kabisa hiyo, ikawekwa juu ya ule wavu, ikafunikwa ile ndege yote, alafu ikachukuliwa winji ikaja ikainua. Ingaliinua ile ndege, ingeliinuliwa kupitia ule wavu wa buibui na usingelikatika. Kuna mtu mmoja wa wanyamapori nikakutana naye wakati naeleza maneno kama haya, akaniambia, shekhe, kule msituni ukikuta ametanda kabisa, hupiti upasui, na hata ndege kama vile kanga utamkuta amenasa amekaa pale. Kwa hiyo pale Qur'ani ilikuwa inakusudia udhaifu wa pale ni yale matendo yanayotendeka ndani ya nyumba ya buibui. Na ukiona nyumba ya buibui ujue aliyefanya kazi hiyo ni buibui jike, sio dume. Kwa hiyo yule buibui aliyekwenda kwenye pango alimokuwemo Mtume sallallahu alayhi wasallama na sahiba wake Sayyidina Abu Bakar Siddiqi radhiallahu anhu, alikuwa ni buibui jike.